Nataka usome hapa. Soma hapa. Pameandikwaje? Soma vizuri. Pameandikwaje? Pameandikwaje viewers? Oh, pameandikwa scone. Story time, story time. Nimevaa gauni eh? Nimevaa gauni afu nimepiga tu hii juu kwa sababu nikwambie kitu. Sijasuka, nataka nikasuke lakini sisuki leo wala kesho. Nataka nikwambie hivi, kwenye haya maisha kila mtu ana njia zake anazopitia. Lakini kila mtu Mungu anakusudi naye. Hata wewe Mungu anakusudi na wewe. Katika hayo kila unayoyapitia, amini usiamini, Mungu anakusudi na wewe. Usije ukamlaumu Mungu, usije ukakata tamaa, usije ukarudi nyuma, usije ukawalaumu watu, ndugu au jamaa. Nataka nikuhakikishie, Mungu analo jambo kwa ajili yako. Maisha ya leo ni magumu, uchumi umekaza, magonjwa ndo kila kukicha. Yaani leo sidhani kama kuna familia itasema mimi sina mgonjwa ndani. Kama unayo, piga magoti mara 5 kwa siku. Unajua Waislamu wana swala 5 zile, na wewe unazifanya zile. Mshukuru Mungu kweli. Unaniona hapa mimi? He. Unaona hizi nywele? Nazibembeleza vibaya mno, nazibembeleza vibaya mno. Kama una ukimwi, na unakunywa dawa za bure, uzilipii, piga magoti, mshukuru Mungu mno, mshukuru Mungu mno. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV. Nimesema story time. So kama ni story time, nataka nikutie moyo wewe pale pale ulipo shule ya msingi, miaka ile ya Nyerere ile shule ya msingi tulikuwa tunavaa nguo hivi. Ndani unavaa gauni au unavaa t-shirt, unavaa gauni, unapiga shati juu, huku chini wavulana kaptula. Sasa hatari. Anapiga kaptula ya kwanza, kulikuwa hakuna boxer wala chupi za ndani. Kaptula ya kwanza, kaptula ya pili, kaptula ya tatu. Unaenda shule. Vingine unakuta vimetangulia hivi ndani hivi, nguo uniform iko nje, alafu nguo za ndani zimetangulia zimetoka hivi. Leo ndo mimi hapa nimekumbushia. Yeah, this is Kadala TV. Nimekuja hapa kukuambia kwamba jipe moyo mkuu, inuka na uendelee mbele hata kama unaumwa. Usikate tamaa. Usikate tamaa hata kama unaumwa. Inuka, endelea mbele. Unaniona hapa? Mimi niliumwa kansa. Unajua kansa? Mahusiano kati ya, yani kukata kiunoni kushuka chini hayakuwepo. Hata ukichoma sindano itokee upande wa pili wa mguu, sisikii chochote. Huku juu nilikuwa very smart, very smart. Nataka nikwambie niliishiwa damu mpaka ikafika damu 4. Madaktari wanakwambia damu 4 mgonjwa anakuwa hai. Mbona ni shida? Haiwezekani. Kila mtu alikuwa anashangaa kwa sababu nilikuwa na Mungu. Mungu alikuwa ananitetea, ananipigania vibaya mno. Uhai wangu yani uliishia hapa. Nilikata kabisa, nilikata kabisa, nimekaa ICU sijui wiki ngapi. Nataka nikwambie, ogopa Mungu. Nilipata mionzi, nilipata yale makemotherapy. Nywele hizi unazoziona hizi, mimi nywele hizi unaona mimi sina nywele, mimi hizi kwangu gold. Yaani hapa kichwani baada ya kuanza kupata makemotherapy palikuwa kama hapa. Sehemu zote unazojua zina nywele kwa binadamu, sehemu zote zile kwenye zile organs zile sehemu zote ambazo unajua zina nywele kwa binadamu ilikuwa kama hapa, kama hapa. Nimekaa miaka kama 5 sina nywele popote, sihangaiki na wembe, sihangaiki kunyoa, kushevu, sihangaiki. Mwaka wa 6 ndo zikaanza kidogo kujitokeza. Nimetibiwa, nimekaa Ocean Road, nimekaa wapi, yani nimehangaika mahospitali. Kwa bahati nzuri sana sikuwahi kwenda kwa mganga, lakini mama yangu alikuja anataka nimpeleke mtoto wangu kwa mganga. Unajua angenipeleka, ningefia kwa mganga. Kwa sababu mganga wa kienyeji hawezi kuniongeza maji, hawezi kuniongeza damu, hawezi kuniongeza chochote. Muhimbili Ocean Road. Nilipofika Ocean Road, kwa sababu huku nilikuwa smart, lakini huku chini ndo kumekufa, kukata kiunoni kushuka chini. Nilivyowaona wagonjwa wa Ocean Road, niliwaambia shemeji zangu na mume wangu nirudishe nyumbani, mimi mzima. Mimi ni mzima. Nikaondolewa pale nikapelekwa Tabata General kwa Dr. Nsemo, ndo nilikopata dozi zangu za chemotherapy zote. Lakini hata hivi miguu ilivimba, nilikuwa na skin legs skin cancer, kansa ya ngozi ya miguu. Acha kabisa. Ukiona miguu yangu mimi huwezi amini ndio mimi nafanya mambo yote haya.
Sio mlemavu, lakini miguu yangu ni imeharibika, yani imebadilika, sio miguu ambayo ilikuwa inaliliwa na kila mtu kwenye familia, ana mguu mzuri, ana mguu mzuri. Leo miguu yangu ukiangalia huwezi amini, lakini namshukuru Mungu, namwambia Mungu asante hata kwa haya maisha, maana last born wangu yuko form 2. Naomba Mungu unisaidie, unilinde, unipe maisha mpaka amalize chuo kikuu, ikiwezekana nione vijukuu na vitukuu. Siangalii kasoro iliyopo kwenye miguu yangu, naangalia maisha na uhai. My friend, nimemaliza chemotherapy, miguu bado mavidonda yanamwaga maji, manake vidonda vilitokana na kukata biopsy. Vile vipimo wanakata nyama wanaenda kupima India, wanakata nyama wanapeleka sijui wapi. Walinikata zaidi ya mara 5 mara 6. Nilipomaliza chemotherapy vidonda bado vinamwaga maji. Kumbuka hapo nilikuwa na degree ya kwanza. Bado vidonda vinamwaga maji, yani vinamwaga maji, uvai ndala, natembea peku. Niliwahi kutembea peku nikiwa darasa la chekechea, darasa la kwanza mpaka la pili. La tatu nikaanza kuvaa chachacha, kama mnakumbuka chachacha. Ndio nilianza kuvaa viatu. Lakini baada ya kumaliza degree yangu nimekuja kuugua, nilitembea peku. Miaka kama mitatu natembea peku. Nilipomaliza chemotherapy zile, hapo nimeandika maombi kupeleka Skoani kwa Prophet TB Joshua. Nataka nikwambie mume wangu alipata akaenda akarudi, mimi sikupata majibu. Nilipomaliza chemotherapy zile siwezi kutembea. Ndo akatumwa nani? Akatumwa wale mawakala wale. Akaleta kimemo kwamba huyu anatakiwa Skoani. Nilienda Skoani 2016. Naenda kule kwa wheelchair, siwezi kutembea, miguu inamwaga maji, vidonda haviendi, haviponi, miguu inamwaga maji vibaya mno, niko peku. Nikapanda ndege mpaka Rwanda, Rwanda Nigeria kwa Prophet TB Joshua. Kufika kule nikaambiwa huyu atakuwa aende upstairs, akakaa kule juu, maana siwezi hata kutembea. Nimeshamaliza dozi ya mionzi, dozi ya chemotherapy. Nimekaa kule juu, unatakiwa uende, na wamenipa fimbo tu ya kutembelea hivi. Utaenda utashuka kula chini, utaenda utashuka siku 3. Nimekaa kule juu, siku ya 4 nilishuka chini. Nimetoka, nimekaa siku 7 kwa TB Joshua, nilifanyiwa prayers, nilishikwa hapa. Yaani aliponishika hapa kuniombea utafikiri gunia sijui tani ngapi zimewekwa hapa. Yaani shingo ilifanya tai ikashuka chini hivi. Ile kunigusa tu ile vile anaombea anashikashika watu ile, my friend, utafikiri ni nyundo. Nilidundwa hapa nakwambia, nikaenda kuangukia huko. Sarakasi, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Sarakasi, nilienda kuangukia huko. Baada ya hapo nilikuwa salama mwilini, niliona kitu kimepita cha ajabu. Kutoka hapo miguu miepesi, nikaanza kutembea, napanda ngazi nashuka, napanda ngazi nashuka, nikashushwa chini, floor ya chini. Nikaanza kulala hapo chini mpaka tunarudi Tanzania. Nikiwa kule nikapata barua ya kwenda kujiunga na Masters University of Dar es Salaam, ambayo niliomba 2000 nikajiunge pale na degree ya kwanza, wakaniambia pasi zangu hazitoshi. 2016 wananiita nikasome degree ya kwanza. Nikamwambia mbona nishamaliza degree ya kwanza? Wakaniambia basi njoo chukua masters. Niko kwa TB Joshua. Nikarudi 2016 hiyo hiyo mwezi wa 10 nikaanza masomo yangu University of Dar es Salaam. Natembea peku chuo, nikapewa bweni pale kwa sababu ya hali yangu nilivyokuwa, nikapewa pale hostel. Natembea peku, peku kabisa my friend, peku. Watu wananishangaa, wananishangaa. Baadaye wakanizoea. Mabegi ya daftari wananibebea, makaunta buku wananibebea mpaka nikamaliza masomo yangu, na nilimaliza kwa wakati. Mungu alinisaidia, nilimaliza kwa wakati. Baada ya kutoka pale, vidonda viliponea pale chuo. Nikawa naenda tu kufunga na kurudi, kufunga na kurudi, kufunga na kurudi, viliponea pale, lakini maumivu yote yalidisappear. Yale maumivu mpaka leo sijawahi kuyasikia. Mpaka leo sijawahi kuyasikia. Na hizi ndo t-shirt tuligaiwa hizi. Ukifika huko lazima upewe t-shirt sare hizi mnapoenda huko. Imeandikwa hapa Scoan. Umeona Scoan? Lazima mgawie hizo. Mnazilipia of course. Maana hii ni hela, imetengenezwa kwa hela jamani. Leo nasikia BBC hivi, BBC inashangaa, mimi nashangaa. Kama ningekuwa na uwezo au kwa Mungu tungekuwa tunapeleka maombi kwamba huyu asife au afufuke, mimi ningeomba TB Joshua afufuke. Mnakwambia hivi. Mimi leo nipo hivi kwa sababu ya prayers, kwa sababu ya prayers ya TB Joshua, unless otherwise mimi ningeshafutika. Mimi leo nafanya kila kazi, nilikuwa siwezi kuendesha gari, nilikuwa siwezi kufanya chochote, lakini leo nafanya kazi zangu zote. Yaani my husband is very proud of me. Very proud of me. Nafanya kila kitu. Angekuwa mwanamke mwingine, ukiona miguu yangu leo utasikia, mimi siwezi hiki, mimi siwezi hiki. Me, I don't do that. I have kids. Nina watoto wananitegemea, lazima nifanye kazi. Nataka nikutie moyo, kuugua sio kufa. Muamini huyu Mungu. Yaani huyu Mungu jamani ni anafanya kweli. Muamini huyu Mungu. I'm telling you, muamini huyu Mungu. Usiamini watu wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi. Mimi nimeenda kwa TB Joshua jamani. Nimepokea uponyaji kwa TB Joshua mpaka hii leo.
Mwisho wa siku Muhimbili waliniambia miguu yangu imeziba mirija miembamba inayopitisha maji mepesi. Imeziba, kuzibua hii Ulaya, my foot. Ulaya my foot, mimi nina hela ya kwenda Ulaya. Mimi nimetoka kwenye poor humble family. Poor humble family. Where can I get such money to go to Europe, to go to America, to go to where, for the treatment? Where can I get such money? Nikaambia no, only God, only God can save me. Mungu alinisave mpaka hivi leo niko muhai, niko muhai, napumua. Kwa hiyo ndugu, usilale hapa. Inuka mwambie Mungu. Alafu usitegemee mchungaji. Wachungaji wakati mwingine hawakuombei. Enda kuombea, hawakuombea, wanakuwa busy na hela. Nataka nikwambie, piga magoti, omba mwenyewe. Ujue mpaka kufika Nigeria ni shilingi ngapi nilitumia? Nilizitoa. Kwa sababu nilitafuta uponyaji, nilizitoa. Lakini nilipofika kule sikutozwa hata senti tano, hata senti tano. Kwanza sikuwahi kuonana naye TB Joshua 101. Zaidi ya pale tu kwenye ile prayer line, kila mtu anaguswa hivi, anaguswa hivi. Nauli ndio ilikuwa gharama zangu za kufika pale. Basi na kurudi. Ndio kwa mara ya kwanza nilipanda ndege. Nimwambia Mungu, sasa nataka nipande ndege nikiwa mzima. Nilipanda ndege nilikuwa naumwa hoi. Sasa nataka nipande ndege nikiwa mzima. I'm telling you, lazima nipande ndege. Lazima nipande ndege tena. I will fly here and there, here and there. I will fly like, hey, my dear, I love you all. Take it.